Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Nimemaliza. Teacher Margaret. Teacher Margaret.
Ah, pole, kumbe nilikuwa naongea sijatoa nani. Jamani, jamani. Haya, nilikuwa nasema ya kwamba tutaenda kuangalia hilo hitaji la Wakolosai 1:16 ambalo litakuhitaji wewe kama mwana SYL kukuza njozi yako kutokana na hilo fungu moja tu, sio zaidi, fungu moja tu la Wakolosai 1:16. Na hilo fungu utatakiwa uandikie at least maneno 250 na kuendelea, at least ifike peji moja. Utakuzaje njozi kulingana na fungu la Wakolosai 1:16? Na hilo fungu linasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vilivyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Swali moja tu dogo ambalo natamani kila mtu alijibu ili tumalizane na hii mada, kwa sababu sio ndefu sana, ni very simple. Kutokana na hili fungu la kwamba okay, viumbe vyote viliumbwa, vilivyoonekana na visivyoonekana, za enzi na usultani na mamlaka, na hivi vyote viliumbwa kwa ajili yake. Njozi ya utume hapa inakuzwaje? Kutokana tu na hili fungu, unahisi njozi ya utume hapo, yani unaona kuna utume gani unaoongelewa hapo kulingana na hilo fungu? Japokuwa kabla hamjatoa majibu, ukianza kusoma mafungu ya juu yake ya kitabu cha Wakolosai, unakutana na Paulo mtume wa Yesu ambaye alikuwa anawapa ujumbe watu wa Timotheo. Ukisoma hapo utaona jinsi ambavyo Paulo anawashukuru hawa Wakolosai kwamba tunamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea tangu uliposikia habari za imani hii na mengine na mengineo. Ukishuka hapo chini ndipo sasa unakutana na hili fungu ambalo sasa linaelezea ukuu wa Kristo, wa uumbaji wake, wa vitu alivyoviumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Sasa tunakuzaje njozi ya utume kulingana na hili fungu la Wakolosai 1:16? Karibuni kwa michango. Kabla sijalichambua, nyie mnapata picha gani kutokana na hilo fungu? Roda.
Mwalimu, okay, mwalimu, kwa maanake hapa tunaongelea kwamba yeye ndiye aliyeviumba vitu vyote, nimesikia kitu kama hicho. Na tunapoongelea swala la utume, tunaongelea habari za kuambia watu wengine habari za Yesu. It's all about kuwaingiza watu, kuwafanya watu waweze kuwa wafuasi wa Yesu. Kwa hiyo ninaliunga na lile fungu linalosema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, kwa hiyo nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa sababu haya mamlaka anapewa kwa sababu kwanza yeye ndiye muumbaji, na kama tulivyosoma hilo fungu kama ni muumbaji wa mambo yote, kwa ni kulingana na mamlaka ambayo Yesu anayo ametuagiza sisi kama watu wake kuweza kufanya utume, kwenda kuwafikia watu wengine, kuwafikishia habari za Yesu. That's what I'm thinking, mwalimu.
Good, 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 good. Umejibu vizuri sana. Mwingine natamani kila mtu achangie ili apate picha ya namna gani ataweza kuandika kulingana na hilo fungu la Wakolosai 1:16. Ronald,
Bado na process, nipe muda kidogo.
you processing what? Fungu linajieleza, what are you processing? Linda.
Linda sijui ameenda wapi, simsikii. Nyanjura.
Na mimi nilikuwa naendelea kuprocess kama ndugu yangu Ronald hapa, lakini hili fungu linatuelekeza kwanza kwa muumbaji. Sitakuwa mbali sana na aliyetangulia kusema Roda. Linatuelekeza kwanza kwa muumbaji, linatutambulisha ya kwamba hivi vyote tunavyoviona, vinavyoonekana na visivyoonekana, vilivyo mbinguni na vilivyo chini, vyote ni vya kwake. Kwa hiyo sisi tunapatiwa upendeleo wa kwanza kuvitumia, lakini hatuishii kwenye kuvitumia, tunawajibika pia na kuwasaidia wengine kutambua thamani ya vitu ambavyo tumepewa na wao wavitumie kama ambavyo sisi tunavitumia. Na kwa hiyo nikielekea kwenye kulink na habari ya utume wa maisha, naona kwa mimi naona kuna uwakili hapo, uwakili wa neno, lakini at least hapo nahisi naweza nikawa nime.
Okay, umeweza kuchambua, nadhani mtake note hizo. Hizo yani ndo ambazo mtazizungumzia. Hayo ndo majibu. Kwa hiyo kila mtu anapochangia take note, kwa sababu Roda kuna kitu amekizungumza na wewe pia kuna kitu kingine ambacho pia umekizungumza. Hivyo vitu vyote ndio vitaenda kujielekeza kutengeneza njozi ya utume. Madam Melinda, naamini upo, karibu kwa kuchangia. Nadhani tulianza pamoja. Madam Melinda yuko mbali na simu pia sijui. Okay. Elda Lubeja, karibu. Hello, sijui nasikika?
Yes, unasikika.
Sorry, nilikuwa nimemute. Nasema na mimi siko mbali na aliyeongea kuhusu wakili.
Okay, karibu.
Vitu vyote viliumbwa na Mungu, vilivyoko mbinguni na vilivyoko duniani. Na katika vyote hivyo Kristo alihusika katika uumbaji, na yeye ndio mwakilishi wa Mungu, na yeye ndio Mungu. Yeye akiwa kama mzaliwa wa kwanza, nasi pia tu wazaliwa wa kwanza kiroho. Na kwa hivyo sasa nikioanisha na urithi duniani, kama baba yako ni tajiri na wewe ni tajiri. Hawezi kuwa baba yako ni baba yake Mo alafu Mo usiwe tajiri, lazima na wewe utajiri kwa sababu ni mrithi. Kwa hiyo na sisi ni warithi wa vitu vyote ambavyo Mungu ametupatia. Sisi ni mawakili. Na anaposema anamalizia pale anasema viliumbwa kwa njia yake, kwa ajili yake. So whatever we have, kila kitu iwe ni karama, talanta, mali, tuvitumie kwa ajili yake, sio kwa ajili yetu binafsi. Kwa hiyo kama ni utume, tumepewa ili tuende kuwasaidia wengine, tuwasaidie kiroho wamjue Kristo, lakini tuwasaidie pia katika mahitaji ya kimwili. Tulikuwa na sabato ya wageni, kuna watu walikuja wenye mahitaji, walisaidiwa. Hiyo ndio dini ya kweli, kwamba vitu vyote tulivyo navyo, vyote tunavyovifanya, tunavifanya kwa utukufu wake na kwa ajili yake. Asante. Sijui nimesikika.
Amina, amina, amina. Asante sana kwa kuchangia vizuri kabisa. Wanafunzi wangu wawili sijui wamekimbia wapi. Linda, ya umesikika. Wanafunzi wangu wawili Madam Melinda na Linda sijui wameenda wapi, naona hawa mute. Hawa unmute.
Nipo ila nilikuwa na mvurugano kidogo, ndio sasa natulia.
Oh, pole.
Haya.
Sijui tulikuwa pamoja wakati tunaanza. Hello.
Hello?
Tulikuwa pamoja wakati tunaanza.
Alafu nikapotea.
Oho, kwa hiyo unaweza kuchangia chochote kitu kabla tujaendelea?
Mpaka nisome fungu kwanza.
Okay, sawa. Tunaenda kumalizia actually.
Mm.
Fungu linavyoeleza ya kwamba mmechangia vizuri, kuna uwakili ndani yake. Tunafahamu ya kwamba hivi vitu vyote vilivyoko hapa duniani sio vyetu, ni vya Mungu na viliumbwa, na kila kitu ni cha Mungu. Na ndio maana hata mwishoni anaposema kwamba kwa ajili yake, ni kwa ajili yake. Sasa njozi ya utume inakuzwaje hapo? Yaani njozi ya utume unaielezeaje hapo? Kwanza kuchambua ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yes. Na vyote hivi tulipewa. Hatukupewa, yani vyote vilivyoko hapa ni vya kwetu, tumepewa, lakini vyote ni vya kwake. Kwa hiyo tunavifanya kwa ajili yake yeye, kwa sababu alitupa, lakini ni vya kwake. Kwa hiyo hata wale ambao tunategemea kwenda kuwaonyesha njozi za utume ambazo Mungu ametupatia, inamaanisha njozi hizo sasa ndio hayo ambayo tumekwisha kujifunza, tumeyafahamu, sasa tunawafikiaje wengine? Ndio hayo mengine mmeyasema, tunaenda kuonyesha wema wengine kwa kuwaalika na kuwapatia zawadi na kuwaonyesha kwamba huyu Mungu wetu ni mkuu, yani hata sisi tupo kumwakilisha yeye, tunaonyesha upendo. Sisi tupo tu kama mirrors, yani kama vioo, tuko hapo tunamwakilisha huyo ambaye nyie wote mliokuja hapa mmiliki wake ni Yesu aliyoko mbinguni. Kwa hiyo chochote kile ambacho tunakifanya, tunakifanya kumwakilisha yeye. Kwa hiyo karama alizotupatia, njozi ambazo ametupatia, mambo yote aliyotupatia tunayafanya kwa utukufu na kwa ajili yake yeye Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo sasa kila mmoja ana wajibu wa kuandikia kile ambacho Mungu amempatia. Unaweza ukaelezea Mungu ambacho amekupatia, karama yako ambayo Mungu amekupatia. Je, utaitimizaje? Umepewa vijana pale mabalozi, umepewa pale vijana kwaya. Je, utatimizaje? Wewe ndio umepewa hao vijana. Sasa utatimizaje njozi yako kupitia hao vijana ambao umepewa? Ni vijana wa Mungu na ndio umepewa. Unatimizaje njozi yako? Njozi yako utaitimiza sasa kwa kwenda kuwasaidia, kuhakikisha ya kwamba utadeal kwa kuwawezesha pale ambapo wanapokuwa wanahitaji, kwa kuwafundisha pale ambapo watakuwa wanahitaji, na kwa namna yoyote ile, ili mradi tu ile njozi iweze kutimia. Jukumu lolote ambalo unalipata wewe kanisani au popote pale kwa ajili ya utume, unalitimizaje? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho utatakiwa kuelezea kutokana na hili fungu, yaani utalichambua kwa mtiririko huo. Sijui mpaka hapo nadhani nitakuwa niko sawa sawa. Kwa hiyo mtiririko wako unapoenda kulichambua hilo fungu, unahakikisha ile njozi na ule utume, yani unauelezea pale. Ndio sasa hizo karama ambazo tumeshazisoma kule juu kwamba Mungu amekupatia hiki na hiki na hiki. Sasa hicho ndicho ambacho kitakwenda kutimiza utume, maana hicho ndicho Mungu alichokuwa amekupatia. Nadhani mpaka hapo nitakuwa nimechambua hili fungu vizuri na mwelekeo hasa ambapo utakapoenda kutengeneza dokumenti yako ndipo itakuwa na mwelekeo huo. Kuna mtu ana swali?
Mwalimu, mimi nina swali kidogo.
Karibu.
Hitaji linaniambia kuza njozi na utume. Hapo kwenye njozi, nakuza njozi gani? Kwamba njozi inatoka kwangu au ni njozi ambayo ipo kwenye kanisa mimi natakiwa kuikuza?
Okay, swali zuri, kuza njozi. Ndio maana nimeanza kukutambulishia huko juu ya kwamba tumejifunza habari za karama, vile Mungu ambavyo ametupatia, sawa? Na nikajaribu kueleza ya kwamba kuna jukumu ambalo wewe Nyanjura umepewa. Let's say umepewa jukumu la ukatibu kanisani, sawa? Na fungu letu limejieleza vizuri jinsi ambavyo hata hicho ambacho Mungu amekupatia ni cha kwake, hata hao utakaoenda kuhudumia kwenye utume ni vya kwake. Sasa kuza njozi kutokana na kile Mungu ambacho amekupatia, sawa? Umepewa kuhudumia nini mwaka huu, au ulipewa kuhudumia nini huko nyuma, au unategemea kupewa kuhudumia nini hapo mbele? Kwa hiyo ndicho hicho ambacho utakikuza kulingana na fungu linavyojieleza. Sijui nimejaribu kukujibu au bado na maswali hapo. Nyanju, sijakusikia au mimi ndo nilikuwa nakatakata? Umesema?
Nasema nimekuelewa.
Okay. Jamani, mwingine mwenye swali au anatamani kuongezea mahala? Okay, kwa hiyo mpaka hapo tuko sawa sawa. Fungu limeeleweka.
Margaret, Margaret, samahani, I'm lost.
Yes? Yeah.
Umeongelea kuhusu ni karama na umeongelea kuhusu njozi. Ni sawasawa au hapo ndo inanichanganya sana, karama na njozi.
Okay. Yani okay, nimeeleza ni swali ambalo kidogo linaelekeana na Nyanjura alivyouliza. Nimesema ya kwamba njozi nimeamua kurudi nyuma kwamba kile Mungu ambacho amekupatia, sawa? Mungu amekubariki wewe Leonard kuwa na karama, sawa, ya kusaidia wengine, sawa, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa hapo ndipo utakapokuza njozi yako kulingana na kile Mungu alichokupatia. Vitu vyote alivyoviumba Mungu ni vya kwake. Chochote kile ambacho amekupatia wewe. Na ndio maana spiritual gift haitoki kwa mwingine yoyote, anayeitoa ni Mungu peke yake. Na ndio maana Mungu alichokupatia kunyang'anya. Sasa unadhani njozi utaikuzaje? Njozi unaikuza kutokana na kile ambacho amekupatia, si ndio? Tukirudi duniani, umepatiwa kazi labda ya kuwa meneja, si ndio? Sasa kutokana na umeneja ulionao, utakuzaje njozi yako, umeneja wako uweze kuwa the best na kupanda cheo zaidi na zaidi? Kwa hiyo hiyo ndo point. Kwa hiyo una deal, yani njozi yako una deal nayo vipi? Una deal nayo kwamba Mungu amekupatia nini. Ndio maana mimi kutokana na swali linahusiana na mambo ya utume, nikasema turudi kwenye spiritual gift ambayo at least itakuguide wewe kujibu hilo swali la kukuza njozi yako.
Okay.
Yes.
So mfano mimi napenda sana kusaidia. So kama siku zote nimekuwa na njozi ya mfano dream yangu kubwa ni siku moja nifungue center ambayo itakuwa kama sijui niseme book center, lakini ambayo itakuwa na train wainjilisti kwa ajili ya kufanya uinjilisti. Sijui umenielewa? Kama kutoka kuna trainees ambao wanakuja wana train mtu yoyote, sio mwinjilisti tu. Kama wewe Margaret unataka kufanya uinjilisti, unakuja kuto the center, unakuwa registered and then unakaa labda miezi mitatu, wanakutrain jinsi ya kuwafikia watu. So nafikiri ni kitu kama hicho, si ndio?
Yes. Yani hiyo ndo maana yake halisi.
Okay.
Na lazima tuzungumzie vitu ambavyo ni rahisi. Don't go to another things ambazo unajua we just siku hizi hizi kozi tunafanya pretending. Na ndio maana hata utakapoenda yani hivi vitu ambavyo tunajifunza na hilo hitaji linalofuata ni mahitaji ambayo yanashabihiana. Yani write something ambayo you make sure kwamba unaifanyia kazi. Yani usiandike tu kitu ambacho it nothing, ambacho hakutafanya chochote. Write kitu ambacho Utahakikisha kwamba una kweli ni njozi. Yani ndio maana hitaji nakwambia kuza njozi. Yani uhakikishe unakifanyia kazi. Usiandike tu kitu ambacho hautakuja kukifanyia chochote. Inakuwa hai make sense na inakuwa haujatimiza takwa la hitaji. Utakuwa umetimiza tu ili mradi umejaza kadi, lakini sio takwa. Vingine vinahitaji lighting and na vitendo zaidi.
Sawa,
Kwa hiyo uko sawa sawa.
nimekuelewa.
Jamani, haya, karibu. Mwingine mwenye swali ambaye hajaelewa mahala kabla tujaendelea. Okay. Naamini tuko sawa sawa. Sasa natoa homework kwa hiyo kazi ya kwanza. Hilo swali ni rahisi mno. Yaani ni kama vile unavyoenda kujazwa karama za Roho. Nategemea mpaka Jumamosi niwe nimepokea kazi ya hilo fungu tu, na nimesema at least uandike maneno 250 au peji moja. Kwa hiyo nimeshawaona wote mlioingia kwenye kipindi, na nategemea by Jumamosi hilo hitaji muwe mmelikamilisha, niwe nimeona document kupitia simu yangu kwa namba yangu. Sijui tuko sawa sawa.